Tuagane na riadha, tutupie jicho volleyball ambapo kocha wa timu ya GSU ya mpira wa wavu Gideon Tarus amesema kuwa vijana wake watafanya kila harakati za kuhakikisha kuwa wanaandikisha matokeo bora ligini msimu huu na kuhifadhi taji yao. Tarus alikuwa akizungumza baada ya timu yake kuishinda timu ya Kenya Forest seti 3-0 kwenye mechi ya ligi iliyochezwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo.
Akizungumza baada ya mechi dhidi ya Kenya Forest, kocha mkuu wa timu ya GSU ya mpira wa wavu Gideon Tarus alisema kikosi chake kiko katika hali nzuri na ina uwezo wa kuandikisha matokeo bora katika mashindano ya kimataifa.
Game ya leo ilikuwa mzuri na mimi natarajia nicheze hivyo kesho kwa sababu kuna some improvement ambayo nilikuwa nimeenda kufanya na mimi naona ina work. So na the day umeamuka hujui wachezaji wako watachezaje, so nashukuru vile wamecheza leo na naomba Mungu nicheze hivyo hivyo kesho.
Tarus alisema kuwa mechi ya leo dhidi ya Kenya Forest ilikuwa ya upinzani mkali na watarekebisha makosa madogo timuni ili kuhakikisha kuwa wataendelea na msururu wa matokeo mema.
Game hata kama tumelose, tumekuwa mzuri, tumefight na at least naona msimu yetu imeisha, sababu ile timu tuko nayo kesho ni kama hawako.
Kwenye mechi ya leo, GSU iliandikisha ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Kenya Forest kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa kimataifa wa Nyayo.